Chache sana. Unapozungumza na mtu, unapoweka ahadi na mtu, hakikisha ahadi inatimia, ahadi inatekelezwa. Wewe unasema mtu akusubiri. Mimi nimekusubiri jana kutwa nzima hujatokea, saa hizi unatokea kama mzimu, maana yake nini?
Sasa na wewe sio unakurupuka, muulize mtu kwa nini hujatokea.
Nikuulize kwa nini wakati jana wewe ulivyoshindwa kutokea utakiwa utoe taarifa kwamba bwana nimeshindwa kutokea, kuna 1 2 3, kulikuwa na emergency 4 5 6. Yaani mimi nikuulize kipindi ambacho umekuja muda sio na mimi nilikuwa natoka.
Lakini sawa ndugu yangu, ujue jana mimi nilikuwa nina issue. Ndio maana nikasema ndugu yangu mimi nakuja nikupange ili mradi basi unajua mambo ya hela. Au hela unayo ndugu yangu?
Wewe una issue gani?
Mimi nina issue moja nzito ambayo nikasema hii nikimfuata ndugu yangu Nanga.
Labda mimi nikwambie sisafiri mkoani kokote kufata mwanamke. Kama tulienda Morogoro, tukaenda Tanga, tukaenda Mbeya na hakuna kilichofanikiwa, tukaenda Dodoma, hakuna tulichorudi nacho. Sikusindikizi tena kufata wanawake. I'm give up.
Sio kuhusu wanawake jamani.
Ila
Hii kuhusu nanilii tu. Mambo ya nini ya ujasiriamali.
ujasiriamali.
Yaani afu ujue nimekaa nimekuangalia kwa muda mrefu mzee mwenzangu, wewe una mwili fulani hivi wa kiofisa. Yaani wewe mwili wako mtu akikuona anaona kabisa huyu hapa huyu ni mtu fulani hivi mwenye cheo. Kama sio kiserikali sehemu yoyote hivi.
Na mimi si nimekaa hivi ukiniangalia kama mtu maalum. Yaani ukiniangalia hivi kama nakuja nakataa, lakini system.
Ala. Wafa mchezo nini?
Yaani mimi nilivyo hivi mtu kama nakuja kweli ile wenyewe wanasema unakuja pupa. System hii hapa.
Na ndio maana watu wengine miili yao wanaifanya nini? Biashara. Yaani mtu yani sio hivyo.
Unataka nijiuze? Je, unataka mimi nijiuze? Jose, unataka nijiuze Jose?
Wewe umenielewa vibaya.
Mwili wangu mimi kufanya biashara maana yake nini?
Yaani umeona huu mwili wako ulivyokuwa mnene na nini, unaufanya biashara.
Biashara maana yake nielekeze hapo ambapo mimi sijaelewa. Biashara na ufanyaje?
Yaani unajiseti kiasi kwamba wewe si unajua biashara na nini?
Biashara ndo nakuuliza nijiuze.
So jiuze.
Ila
Yaani kuna namna fulani mwili wako wenyewe unajiuza. Yaani mwili wako unakuletea hela.
unaona?
Umeona?
Unaona? Unaona? Kwa hiyo usiniambie na wewe upuuzi umeanza kukuingia kichwani, sasa unaanza kuhamasisha mpaka ndugu zako.
So
Unaanza kuhamasisha watu wako wa karibu. Kuna mtu anakulipa?
kunilipa nini? Kunilipa nini?
Kuna mtu anakulipa kwamba ufanye hicho unachotaka kukifanya? Kuna mtu anakulipa?
Aya, wewe hujanisikiliza mimi issue naotaka kukuambia. Hiyo ina hela.
Kwa nini uanze na mwili? Yani kwa nini uanze eti mwili wako unajiuza? Oh, unaweza ukatengeneza mwili wako ukuletee hela.
Yaani umeona ni tulikuwa tunaenda vizuri. Wewe jinsi ulivyo, umeona bwana mwili wako bonge na nini, mtu wa system.
Kama system sio bonge na mwili mkubwa. Ukisema bonge dharau, nina mwili mkubwa.
Wewe una mwili mkubwa. Biashara hiyo.
Biashara kwenye engo ipi?
Umeona sasa hapo. Na ndo nikakuzumu ujue bana pale kama unapitaga pale Cape Town hivi ukikatisha hivi kabla hujaja huku madrasa kwa mashehe kwa hapa kati kuna uwanja pale, kuna wale madogo. Umeona kuna madogo wanachezaga chezaga mpira. Umeona pale na kuna dogo wangu mmoja. Kwa hiyo wale pale mimi niliwaorganize. Sijui umenielewa, kwa ajili ya kufanya mazoezi. Na mimi si unajua zamani nilikuwa mtu wa tizi.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoorganize pale wale watoto, nikaambia kabisa ili vipaji vyenu vikue inabidi muwe nini? Muwekeze. Kuwekeza vipi? Wao wanatoa hela kidogo kidogo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kuna hela pale wanachanga.
Ndio.
Umenisoma? Ambazo zile hela wanachanga, nimewaambia kabisa hapa atakuja mfadhili, mtu fulani wa kutafuta nini?
Vipaji.
Paji. Sijui umenielewa hapo? Kwa akisha kuja yule mtu ataangalia hapa player bora nini, ila ile hela sisi tunaonekana kama tumeanza na hiki, yeye atafanyaje? Ataongezea.
Ataongezea.
Umeona na wale si wanauaba na vimipira vinini vinini vinini. Kwa pale kila mtu pale anatoa 15,000 15,000. Umeelewa? Wale watoto wapo wengi.
Pale wengi wale wanaonaga wanakimbia mpaka jogging wale.
Watoto wapo wengi. Kwa hapa mimi niliwaambia na arrange hapo kati ya Ijumaa, Jumamosi, siku fulani weekend anakuja mfadhili.
Alafu nimekumbuka bwana, kumbe Lampard ameleta mafriji mapya.
Lampard ana mafriji mapya. Lampard jengo la Simba pale Msimbazi, ana mafriji mapya, ana AC mpya, ana microwave.
Yule jamaa Kariakoo yule. We kwani yule anafunga gadi hizi AC? Mimi unajua diligi na vyombo tu vya ndani kama nanili wakina mama.
Aya, we nawe mgumu kuelewa. Ukisikia Lampard Electronics ni bingwa wa vifaa vyote vinavyotumia umeme, yani TV, redio, sabufa, sijui unapokuja swala la microwave, unapokuja swala la mafriji, unapokuja swala la AC, sijui unanielewa, vyovyote vinavyotumia umeme Lampard Electronics anacho. Alafu sasa yeye huwa ni OG, hajawahi kuuza kitu feki na auzi kitu feki. OG.
Basi mimi nilikuwa sijaelewa. Mimi najua anauza vyombo. Yaani masufuria nini, ndo nilivyojuaga mimi.
Lampard sio machinga, sio machinga, sio machinga. We swala la udhamini pale ndio umesemaje?
Ehe, kwa weekend pale unatafuta weekend moja ambao wale watoto si watakuwa wamejikusanya kama nilivyowaambia, wanatoa hizo hela zao.
Ndio, ndio, ndio.
Wakishatoa hela zao, sasa mdhamini ndio inabidi uje. Kwa utakuja pale unajifanya unawaangalia, kutakuwa na mechi. Wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mtaa si wana timu mbili. Ule mtaa chini pale sijui Cape Town na wale wanajiita Surprise.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kama kimechi fulani, wewe utakaa pale kama unaangalia vipaji.
Mgeni rasmi, mwangalia vipaji, mdhamini
Ehe, umeona? Ehe. Wakati huo mi fungu nalo.
nalo.
Kwa pale nene we si mjanja wa maneno.
Ndio, ndio.
Unawapiga pale maneno kadhaa na nini na nini na nini, sisi tukishachukua lile fungu tunajua mbele tunaenda kufanya vipi.
Oh, hiyo nzuri biashara hiyo nzuri.
Sijui umeelewa? Ndio maana nakwambia wewe mwili wako biashara, kwa sababu mtu yote akikuangalia hivi aidha akasema eti hii baba zima sijui nini, wataona kabisa
We una mdogo hivi au una mtoto wewe?
wa mi bado bana, mambo ya kujenga familia si bado kabisa nanga.
Wala mdogo una? Wala mdogo una bado?
Bado.
Wewe uko peke yenu kwenu.
Kwetu hivi mi sina na dogo naye wa kambo. Naye
Ana kipaji gani mdogo wako?
yule sijui ana kipaji gani. Sasa tunajua anakaa huko.
Yaani ikoje?
So
Unajua jambo lolote baya usimfanyie mwenzio kama kwako lina mauzi.
au umesikia kwa backup.
Nisikilize, jambo lolote baya usimfanyie mwenzako kama lina mauzi. Huo unaoleta wewe utapeli, alafu unatapeli sehemu mbaya. Leo hii tunakaa tunalia na timu ya taifa, tunalia tunakosa vipaji, kumbe vipaji vinadhulumiwa, vipaji vinaibiwa. Yaani wewe umeandaa mpango mkakati wa kuwadhulumu vipaji, kuzoofisha vipaji kwa tamaa zako. Aya, tuseme wale watoto wako 100. Kwa hiyo 1,500,000 wewe inakupeleka wapi?
Sananga wewe kweli hiyo hela hiyo.
Ngoja subiri. 1,500,000 inakupeleka wapi? Unajenga gorofa? Unaoa mke wa pili?
Ujue wewe labda unaogopa.
Unafanya nini? Hiyo 1,500,000 unafanya nini? Aya, tukitoa 500,000 tukanua mifuko, tukanua soksi, tukanua bibs, tukanua gadi, tukanua na mipira. Kwa hiyo ukichukua 500,000 na mimi 500,000, hapo tutakuwa tumefanikiwa nini?
Ujue nanga wewe labda unakuwa muoga. Mimi nitaambia wewe hata polisi, amri jeshi, unajua?
Usiniambie mimi sio muoga, nisikilize, mimi sio muoga. Mimi nakwambia kitu ninachokijua na ninachokifahamu. Hapo unaenda kuzima ndoto za watu. Hapo unaenda kuharibu maisha ya watu. Watoto wale vipaji vyao ndo nguzo za maisha yao, na sisi tunalia. Mara ngapi sisi tunakuwa tunasema balozi zetu zilizokuwa huko nje hazifanyi kazi? Yaani sisi tunakaa tunasema balozi iliyokuwa Spain ichukue watoto 20, ipeleke 5 Academy ya Real Madrid, 5 Atletico, 5 Barcelona, 5 Bilbao.
Yaani sijategemea kabisa, sijategemea.
Hivi unafikiri timu ya taifa hatupati hapo? Haya basi achana na hao. Tunachukua nini? Balozi iliyokuwa Brazil ichukue watoto 20 ambao wanalelewa na balozi. Haya, wengine wapelekwe.
Mbona tena wewe unaanza siasa, mpira bongo bwana nanga na wewe.
Ili swala sio siasa, acha mambo ya kipumbavu. Tunataka tutengeneze timu yetu ya taifa. Sisi tunalalamika sasa hivi, tunasema Shabalala mzee, sasa hivi tunasema Kapombe mzee, sasa hivi tunasema oh sijui hataki tumtumie Mzize, tumwangalie Sopu, sisi wote hao tunawasema sasa hivi. Tungekuwa na chimbuko halisi, tungekuwa na chimbuko la chipukizi, tusingekuwa tunapiga makelele haya.
Tunakosa vipaji. Vipaji leo vimeunda mipango mikakati kwamba tunafeli kwa sababu hatuna nyenzo. Wameamua wachange 15,000 15,000 zao ili wapate socks, wapate viatu, wapate gadi, wapate beams kwa ajili ya mazoezi, wanunue na vikoni kwa ajili ya mazoezi. Wewe unaunda mfumo wa kwenda kuwapiga, huo utapeli. Na nisikuongopee, watoto wasipopata vifaa vyao unaenda jela na mimi nakuwa shahidi.
Sasa watatufanya nini Nanga? Hi? Mimi ujue issue na
Unaenda jela na mimi nakuwa shahidi. Yaani hapo ninavyoongea naenda mimi kwa wale madogo, naenda kuwaambia hivi Jumapili tunaenda kununua vifaa. Mimi naenda hilo.
We bana Nanga wewe ujue issue ya hela ujue.
Hilo mimi naenda hilo, nasema we huo utapeli unaotaka kuleta wewe.
Sasa si hela napata wapi hapa?
Huo fanya kazi. Fanya kazi. Huo utapeli. Au ngoja kwanza nimshirikishe mjumbe.